Sina hela za kawaida.
Na hii dola. Kwa hiyo dola hii hapa naenda kuchange kali yako.
Kachenji nanile Manzese maduka nyuma kuna eh.
Eti eh? Ah, jamani. Ah, samahani bwana. Unajua kwa hiyo baadaye basi.
Eh.
Usicheke nani nipitie nani.
Ah, usijali.
Sawa eti eh? Ah. Haya bwana, sawa haina shida. Ila baadaye ndio hivyo ni nani? Nipigie simu. Sawa. Hivi wanachenji wapi? Kariakoo?
Eh.
Ah, kule Shimoni. Kwa hiyo dola hapa dola haina shida mjomba. Hapo baadaye.
Odi. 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 Wenyewe.
Karibu shoga yangu, mlango upo wazi, pita.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu mwaya. Kaa kwenye kiti.
Haya, mwaya.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Haya, jamani unapika?
Napika shoga yangu. Karibu shoga yangu.
Haya. Haya, shoga yangu vipi? Safi.
Karibu shoga yangu, za huko nyumbani wanaendeleaje familia huko?
Huko nyumbani shoga yangu kwema, sisi hatujambo. Juu nyinyi hapa mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Shoga yangu nimekuja, katika kuja yule kijana wako mwanao alikuja nyumbani kumtaka rafiki yake.
Ndio.
Na mimi nikamwambia rafiki yake ameoa, ana mji wake huko. Naona masuala haya ya kazi kazi haya. Kwa hiyo vipi, ashapata kijana mwingine au mfanya kazi mwingine? Mwingine.
Jana amekuja mwanangu, baada ya kuja akaniambia kweli mama, mimi nimeenda kwa ule mtu sijamkuta. Nimemkuta mama yake, nimezungumza naye. Baada ya kuzungumza naye akaniambia kwamba hayupo. Nikamwambia sasa mama, mimi yule kijana yeye mwenyewe yule kijana mwanangu akasema kijana wako anampenda sana kwa sababu ni mwaminifu.
Ndio.
Umeona? Nikamwambia basi mwanangu, kama imeshindikana kwa yule kijana, tafuta mtu mwingine, muombe Mungu atakupa mtu sahihi wa kuweza kufanya naye kazi.
Basi mimi kuna kijana. Yaani mfanya kazi, nitamtafutia yule kijana yuko vizuri. Hana mambo mengi, yuko vizuri. Na hata hivyo mwanao nimempenda mzuri sana yani. Yuko vizuri. Kazi pamoja.
Sawa, itakuwa jambo jema ndugu yangu, msaidie mwanangu.
Mwanao nimempenda mzuri sana yani. Yuko vizuri.
Kweli?
Ndio.
Asante Mungu anipa mtoto mwema, mtoto mwaminifu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Haya shoga yangu basi mimi naondoka.
Anipa mtoto mwema kwa kweli.
Haya asante shoga yangu.
Haya, karibu shoga.
Mjomba mama wewe. Na una bahati nzuri mjomba wewe. Niambie mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Za nyumbani.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za masiku.
Alhamdulillah.
Shangazi yangu wa jambo.
Hajambo.
Ah, nashukuru Mungu mjomba umekuja, maana kuna mambo yamenizidi kidogo kiuwezo. Mjomba apati ujauzito. Aliolewa na takriban miaka 3 kwenye ndoa yake, lakini hajafanikiwa kupata ujauzito. Sasa bora mara kumi umekuja na ufanyaje? Nishauri. Si unajua kwa kwenu kijijini pia kuna watu unawajua mjomba.
Mtume Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi ndo azai tena. Kwa hiyo
Sasa mimi nataka unipe mawazo. Kama kwa kijijini huko labda kuna mtu unamjua mjomba. Ehe, unaambia bwana mimi kuna namba nitakupa mjomba wangu umpeleke rafiki yako. Hapo sawa.
Sasa mjomba, wewe tatizo mjomba wangu. Sawa.
Na mjomba, mimi siwezi nikakuona wewe hivi unakuwa unanungunika, una mawazo kwa kitu kidogo kwa shoga yako. Kwa hiyo inakuwa unasaidiana leo yeye, kesho wewe. Sijui unanielewa mjomba? Kaa na mashoga zako hao baadhi, mjadiliane, inawezekana.
Mashoga sijawahi kukaa naye, ila juzi niliongea naye nikamwambia mshirikishe na mama yake mkwe.
Sawa sawa. Ah, jamani.
Ila naye pia nasikiliza ushauri wako.
Sawa. Mimi bwana, sawa na ushauri bwana. Kwanza mashoga mko wangapi?
Watatu.
Ah, watatu. Ah, bwana watatu, huyu mwache huyu.
Sawa.
Huyu mwingine huyu, sawa? Huyu fungus huyu. Huyu maniu huyu hawezi huyu. Sijui unanielewa?
Shakuelewa.
Sasa hapo mjisabe mko wangapi?
Wawili.
Wawili. Sawa? Hapo bwana wewe mjomba ungenipigia simu kule kule mjomba. Azai huku ungejua mimi, so unajua bwana mashoga zangu unanijua wewe nakulaga muogo kule. Kwa hiyo mjomba bwana wewe mshawahi kwenda kwa wataalamu?
Sasa lakini mjomba nani mjomba mganga nyeni asitoke huku mjini. Si unajua waganga wa mjini matapeli.
Kweli bwana, waganga wa mjini bwana ndio hivyo mjomba wangu bwana. Mtu kala suti kabisa, kavaa suti.
Umeona?
Utajua anafanya kazi benki, kumbe mganga huyo.
Sasa je, kaenda kupokea mkopo hasa.
Umeone? Mwingine kaulamba suti. Tazama naenda kushikiliana, yaani naenda kumsalimia Mama Samia, kumbe wapi?
Oh.
Mganga huyo. Sasa bwana usachukue waganga wa huko wa vijijini. Mimi kuna mganga wangu kule, sawa? Anaitwa Matombo. Mkali huyo. Yaani wewe ukija tu mimi nawapokea. Sawa mjomba? Sijui unanielewa mjomba wangu.
Shakuelewa.
Kuna mganga kule anaitwa Mzee nani Matombo. We, kiboko huyo.
Kidogo eh?
Haya basi mimi nikuache hivi.
Haya sawa.
Sawa?
Poa.
Basi haina shida.
Haya.
Vipi mke wangu?
Safi.
Naona mwenyewe una peruzi hapo.
Mm.
Mimi sina kujulia wewe.
Mhm.
Ndio nikasema hiki kichi kiduduasha nikimnunulia mke wangu hichi. Atafurahi. Vipi chai tayari?
Tayari.
Tayari. Lakini njaa hapa sijui kama jana sijala vile.
Chai tayari.
Vipi mke wangu?
Safi. Mm.
Naona mwenyewe una peruzi.
Niambie.
Vipi chai tayari?
Chai tayari, ila saizi nimebandika viazi nao ninaendelea kuiva.
Viazi tena?
Leo nimeamua nichemshe viazi nikumbuke kule. Na kachumbari kidogo.
Basi sawa. Ngoja nivisubirie hivyo viazi, maana hapa na ubao si mchezo. Ili nile nipumzike.
Sasa hivi vinaiva. Aya basi sasa vinaiva.
Ngoja nimpigie yule jamaa wangu simu.
Halo.
Oh, ni aje bro?
Fresh vipi? Ni mzima niambie.
Ulinielekeza unaishi maeneo gani?
Wewe njoo hapa paka kwenye hizi nguzo kubwa za umeme hapa. Ukifika kuna kona utagonga, kuna geti jeusi mtu utanikuta nyumbani hapa.
Ah, okay.
Haina shida. Ukifika hapo nikuulizia umeshafika.
Basi sawa. Mimi nitakuja sio muda, ila ngoja kwanza niende ofisini kwangu mara moja, afu nitatokea mitaa hiyo.
Ah, poa.
Basi sawa, mimi nakuja mpaka maeneo yako basi. Ngoja hapa niende kazini, afu baada hapo nitamfuata.
Ah, mke wangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Kesi hapo zimeanza kesi.